Bima Pub,
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Na mwelekeo ulikuwa ni namna gani tunaweza kuboresha uchumi kwenye nchi za Afrika kwa pamoja na nchi ya Urusi. Nchi ya Urusi imetoa mwelekeo wa namna ambavyo utaweza kushirikiana na nchi za Afrika katika kuboresha uchumi wa kila nchi, na kila nchi nao mipango yake ya kuboresha uchumi. Na kwa hiyo sisi Tanzania tumepata nafasi ya kueleza mkakati wa kiuchumi kwenye nchi yetu, tukiwa tunaendelea kuimarisha miundombinu ya kiusafirishaji kwa lengo la kuboresha uchumi nyanja za kibiashara, lakini pia tunajikita katika kufanya biashara za rasilimali zetu, madini, maliasili, lakini pia sekta ya kilimo tumeizungumza zaidi, na hasa upatikanaji wa mbolea, lakini pia matumizi ya nishati mbadala kuwa njia muhimu ya kuwezesha kuwafikia wananchi mpaka vijijini na wamudu kutumia nishati mbadala katika kufanya shughuli zao za kiuchumi. Maeneo makubwa ambayo yamezungumzwa leo ni usafirishaji, biashara ndani ya bara la Afrika pamoja na nchi ya Urusi. Biashara hizi yako mazao yanayozalishwa kwenye nchi za Afrika na yanatafuta masoko. Urusi kama moja kati ya masoko, lakini Urusi ana marafiki ambao pia wanahitaji masoko hayo. Ili kufikia hatua hiyo, bado pia uzalishaji umesisitizwa, na ndipo hapo sasa upatikanaji, jitihada za kila nchi kwenye kilimo. Sisi nimerudia tena kuisisitiza kwa kueleza mkakati ulioko ndani ya serikali yetu wa kuimarisha kilimo ambacho sasa tutegemee hali ya hewa. Kilimo chetu tunaenda kwenye umwagiliaji, na tunahitaji mbolea, tunahitaji pia madawa, tunahitaji vitendea kazi ili kilimo kiweze kwenda kwa kasi zaidi. Haya yote tumeyazungumza, na Urusi wameahidi kuunga mkono jitihada za kila nchi ikiwemo Tanzania kupata mbolea kutoka kwenye makampuni yake makubwa. Yako maeneo mengine ambayo yamezungumzwa, huduma za afya, elimu, yamezungumzwa nayo pia yametiliwa mkazo kwamba swala la elimu nalo lifanyiwe jitihada mpaka vijijini. Na sisi kama Tanzania nimeeleza mkakati wa serikali katika kusimamia upatikanaji wa elimu mpaka vijijini. Kiongozi wetu wa sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameweza kufungua milango kwenye sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia kupunguza mzigo wa wazazi kulipia kugharimia elimu kwa wanafunzi kwenda shuleni bure, lakini pia upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia navyo pia tumevizungumza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.